Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema hapa mjini siku hizi bila kiki mambo hayaendi.
Ya, sasa hivi naona wasanii wote wameshakuwa ndo kasumba, yani imeshakuwa vile kama ndo njia ya kutokea. Bila kiki hamna ngoma yako, kitu chako hakitapokelewa.
Mambo hayaendi.
Kwamba nataka kutoa albamu sasa nipigane na nani, msanii gani nipigane naye? Nimtafute mnyonge mwenzangu nimbabue mabanzi afu niachie albamu.
Kweli.
Unaona, kwa maana yake sasa hivi ndo wameshaamua kuishi hivyo. Kwamba bila kiki mambo hayaendi.
Mambo hayaendi kabisa.
Lazima nifanye kiki ili vitu viende.
E bwana, jana kulitokea na kabifu fulani hivi na mimi nikawa najiuliza haka kweli ni kabifu?
Yep.
Tukaenda tukaongea bwana, bifu kubwa sijui ni nini, lakini mwisho wa siku tukaja tukaibika
Tukaibika, umeshaweka maneno hewani.
na umeshapeleka maneno hewani. Kwa hiyo tukaonekana labda sisi ni wakurupukaji wa mambo.
Okay.
So tukawa tumesikilizia bifu ili bifu linoge mpaka upande wa pili pia ujibu, sio tu upande mmoja.
Yep. Ujibu.
Amejisikia labda ameamka amekula zake kiporo cha wali, ameshiba tumbo nti, ameweka
Chai ya rangi amemvuruga.
machai ya rangi ya kutosha, akashushia na maji ya kandoro. Sasa naona hapa sasa hapa namvaa RAYVANNY. Kwa hiyo tukataka kwanza tupate usawa kutoka upande wa pili, RAYVANNY atajibu.
Okay. Je, RAYVANNY atajibu? Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba BABALEVO aliweza kumwataki bwana RAYVANNY kwa mara ya kwanza, na akawa amemposti hapa na kumwambia kwamba kwa mara ya kwanza leo nimekuona mpuzi sana RAYVANNY.
Yep.
Anasema acha dharau na kuonya, acha dharau. Hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba, maneno kama yale ya hayo ni maneno ya BABALEVO.
Ya Baba Levo.
Sawa jamaa, majina ya baba baba.
Kama baba baba, nataka wabadilishe weke majina yao bana.
So haya yalikuwa ni maneno ya BABALEVO kwenda kwa RAYVANNY kwamba kwa mara ya kwanza leo nimekuona mpuzi RAYVANNY, acha dharau na kuonya, acha dharau.
RAYVANNY.
Baada ya pale akaja tena akaandika tena kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba nidhamu sio uoga, heshima ni kuheshimiana. Alafu akaja akaandika tena kwamba usinidharau na wakati mimi sijawahi kukudharau wala kukuvunjia heshima, unapata dhambi kubwa sana RAYVANNY. Unaona sasa, haya yalikuwa ni maneno ya BABALEVO. Tukaanza kujiuliza kuna bifu kweli?
Kipi kimetokea?
Kuna bifu kweli? Lakini cha kushangaza ni kwamba BABALEVO bwana amekuja akaposti tena video ambayo inaonyesha akiwa na RAYVANNY na wanacheka wanafurahi, na RAYVANNY anakuja anaanza kumtania kwamba ananukuu yale maneno yake kwamba eti acha dharau na kuonya kwa mara ya kwanza. Unajua zile wanacheka wanafurahi. Hebu tutazame hapo video.
Yaani katika siku nilizokuona mpuuzi.
Alafu leo ni mtata sana. All in all, mtulie. Nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Baba Levo afukuze, nifukuze wapi? Kwa tajiri Viva Boy. Tulieni, tuko pamoja wapumbavu wakubwa.
Bwana, miwani kali.
Yes, yeah, that is good.
Naitwa Clayton.
The good.
Ka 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 kama tiki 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 kama staki.
Hii ni Gucci. Kama staki. Iliba wanasema kama aya mama, kama staki.
Kama ay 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 kama staki.
So kama ambavyo tumetoka kutazama, unaweza kuona kabisa kwamba hii ni kiki,
Yep.
ambapo kuna wimbo ambao unaitwa Kama Staki ambao ni ya BABALEVO kamshirikisha RAYVANNY Chui, na anasema Ijumaa saa 4 ngoma inaenda kuachiwa.
Yep.
Ijumaa saa 4 ngoma inaenda kuachiwa.
Ngoma inaachiwa.
Kwa hiyo sasa manake yale mambo yote kumbe alikuwa ni nani?
Kwamba watu walikuwa wanashaanza afukuzwe. BABALEVO kwamba kuna mtu niliona kwenye comment yake anasema fukuzeni BABALEVO.
Mfukuze BABALEVO RAYVANNY.
Kwa maana yake nifukuzwe wapi?
Mfukuze wapi wewe?
Ndi kwa tajiri.
Sasa comment za hapa ni za watu hapa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba kumbe ni nyimbo. Da, mmejua kutuchezea akili yetu. Huyu hapa mwingine akasema kwamba naomba comment yako irudiwe. Kwa sababu kwamba kaza sana bado hujawa star ambaye unaweza ukacomment then ukajibiwa comment yako. Wewe tumia tu herufi ndogo tu zinatosha. Acha kuweka maherufi makubwa makubwa. Da jamani, eti hujawa star ambao unaweza ukajibiwa comment yako.
Kwamba jawa star.
Huyu mwingine anasema kwamba nashukuru sana kwa kuwaharibu watu wa mjini kwa ujinga wako tokea Mbeya. So huyu alikuwa ni MC Mboneke ambaye ni mzee wa Irudiwe.
Okay.
Sasa ndio maana huyu hapa akaweza kumchana kwamba wewe bado hujawa star, koma, pambana.
Pambana kwanza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ila Baba Levo wakupime hicho kichwa chako hakipo sawa, kwa sababu hakipo sawa kabisa, maana umeingia sawa kwamba ushaitwa ukahongwa hela ndio unyamaze. Kweli uchawa wa njaa ni mbaya sana. Sasa hapo huyu hapa anasema kwamba ushaitwa ukapewa hela, kaambiwa nyamaza.
Manake ilikuwa ni kweli. Kwa manake hapo ikabidi asiwe anyamazishwe kwa pesa.
Anyamazishwe kwa pesa.
Hawa sikiki tu mjini ngoma. Alafu sasa chiko washatangaza na ngoma hapo Ijumaa.
Huyu sasa kwamba anawapenda sana kwa sababu kwamba hii akaunti ina 998,000. Ngoja nitoke maana tusije tukafaulishwa hapa kwa muuzaji wa nguvu za kiume. Eti akaunti na 998,000. Ngoja nitoke nisije tukafaulishwa kwa muuzaji wa nguvu za kiume.
Baba Levo. Lazima na yeye lazima anafukuzia milioni 1 followers.
Ongea sawa kwamba wapumbavu nyie wote. Tunajua huyu hapa anamaanisha kwamba Baba Levo ana tabia ya kuuza akaunti.
Ya kuuza account, akamwambia ashaye kuuza account nyingine ya kwanza ilikuwa na 200,000 followers, akasema sasa hapa sina hela, nafanyeje?
Ya 200,000.
Dalali wa nyumba na viwanja, hebu nipe pesa hapa account bwana, utakuwa unatangaza mwenyewe mambo yako. Kwa kama ameuza, kwa wanahofia sasa hivi, ila sasa hivi sidhani kama anaweza kaiuza. Sasa hivi unajua ndo biashara yake hiyo.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba Baba Levo, mlikuwa mnatafuta kiki nyie, mmeshapata sasa. Huyu mwingine anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema halina akili ili jamaa, jitu zima hovyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa ni mbwa kweli kweli. Mwingine akasema kwamba kama sitaki vile kuangalia. Kwa sababu kwamba ai jamani, nimefurahi walai. Niliogopa sana kuona tena nyie mnaingia kwenye mabifu.
Kuna watu walishtuka wakasema da, sasa tena ndio inakuwaje sasa? Na Baba Levo kama hivyo kwa inataka kuwa vile kwa Fred Vunjabei kwamba usijifanywe ni Mungu mtu.
Yeah.
Si ni nini? Kwa hiyo akaisi tena na hapa anafunga sana mambo mengi.
Na Baba Levo aga anafunguka.
Kwa maana yake hapo tena kichokuwa kinafuata, zingekuwa ni interview angeshangaa anasema hata press conference juma ngapi? Hapo kuja anaongea kilichotokea kwa Rayvanny. Rayvanny yeye nilimwambia kitu fulani. Kwa watu tena ingekuwa tena sio deal. Unajua magomvi ugomvi ya wasanii siku hizi yanaisha.
Yeah.
Unajua zamani ndio kuna kina Chege na Juma Nature juzi nimeona wamepatana kwa rasmi, wametoka miaka mingi sana mabifu yao lile wameshatoa na ngoma, wamepatana hadi kubwa sana, si ndio chanzo hadi TMK ile ikavunjikaga ile TMK hadi wakawa TMK halisi, TMK wanaume.
Wametoa na wimbo. Kumbe alikuwa na beef wale. Ndio maana hata Juma Nature alikuwa anafanyiwa interview anamwambia vipi bwana Chege? Huyo analinga mwacheni bwana. Sijui nini.
Ni beef la miaka na miaka miaka miaka. Yaani enzi hizo bado tuko bado vijana sisi yani.
Okay.
Kwa maana yake walikuwa na beef asili limekata, wamepatanishwa, mambo ni burudani. Kwa sababu tuwategemee pia kuona ile TMK kwa sababu TMK imesharudi ambao hapo kina Tembo tumuone tena, tunategemea tena kumuona na Chege ndani.
Ndani.
Kwa maana yake kama mkiona mabifu yameanza kuisha wasanii, sio tena, sio vizuri tena mpasuko tena wasanii tena wengine wanatengeneza mabifu mengine. Kwa hiyo tunataka yaishe, wawe wamoja, maisha yaendelee. Maisha yenyewe mafupi haya, basi kuna raha basi hata hapa duniani hamna hata raha. Hapa ukifikiria kufa tu kwanza unasema sasa kuna raha gani sasa hapa? Bora maisha mengine tuendelee.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.